Sasa tutashughulika na lugha ya aljebra. Kitu cha kwanza, tutajizoesha kuandika milinganyo kwa maneno. Kwa hivyo tunaambiwa andika kwa maneno. Haya, 1, 9 y ni 10 na iko na usawa na 18. 2 x toa 2 ni 3, e ongeza e 4. Haya, hapa ni nini? 9y iko na usawa na 18. Haya, hapa ni z ongeza 32 au z ongeza 32. Hapa ni x toa 2 iko zaidi ya 3. B gawa 5 haina usawa na 10. Haya, naambiwa andika kama ni onyesho au mlinganyo. X toa 2 ni 4. Haya, hii ni mlinganyo. Kuna alama ya usawa. Alama zingine pia kama alama ya zaidi ya au chache kuliko au pungufu kuliko ni sawa, bado ni mlinganyo. Hii ni onyesho. Hii inajulikana kama nini? Mlinganyo. Hii inajulikana kama nini? Onyesho. Haya, hapa tunaambiwa suluhisha 1, 7 kwa kipeo cha 3, 2, 4 kwa kipeo cha 4. Itakuwa ni 7 zidisha 7 zidisha 7. Itakuwa ni 3 4 3. Hii najua kwa sababu nimeizidisha mara mingi. 3, hapa ni 3 peleka 6 juu. Hivyo. Haya, 4 zidisha 4 zidisha 4 zidisha 4. 4 kwa kipeo cha 4, kwa hivyo ni 4 mara 4, 16 zidisha 16. Itakuwa au 64 zidisha 4. Kwa ni 6, 2, 5, 6. Itakuwa ni 2, 5, 6, ndio. Hii zidisha hii 2, 5, 6. Haya, tutashughulika na mpangilio wa ukokotoaji. Tutashughulika na magazi juto au makigazi juto, au badala ya kuita hii jumlisha tunaweza ita magazi onto. Waijalishi on, o, o na na inasimamia ongeza. Badala ya kusema jumlisha tutasema ongeza. Waijalishi, ile kitu muhimu ni watu wajue vile ambavyo hii huwa inaandikwa. Wajue mpangilio wa ukokotoaji. Acha tufanye mfano. 5 ongeza 8 zidisha 7. Tunapewa maswali mbili. 5 ongeza 8 zidisha 7. Kumbuka ni magazi juto. Tutafaa kufanya nini kwanza? Mabano. Kwa hiyo juu kuna mabano? La. Kuna gawanya? La. Kuna zidisha? Ndio.
Kwa hivyo kuna kuzidisha hapa, zidisha hizi mbili kwanza itakuwa 5 ongeza 56, jibu itakuwa, alafu utajumlisha au kuongeza 61. Hapa kuna 5 ongeza 8 itakuwa ni nini? 13. Kwa hivyo tumeanzana na mabano, zidisha, malizia na mabano au zidisha 7 itakuwa ni 91. Acha tuendelee. 2, 1 ongeza 5, 4 ongeza 2. Ma, ga, zi, ju, to, mabano kwanza itakuwa ni 6. Alafu nini? Ni nini unafaa kufanya nini hapa? Hauwezi ongeza kama bado hujamalizana na mabano vizuri. Tumeongeza kwa mabano, lakini kuna nambari ambayo iko nje ya mabano. Kwa hivyo itakuwa ni 1 ongeza hii zidisha hii 30. Alafu jibu ni 31. Watu wanafaa kujichunga kuhusu kwa vitu kama hizi. Maswali hupeanwa ili zichanganyishe wanafunzi na wanafunzi tu wako hapo Haya, hapa ma, ga, zi, ju, to. Nafaa kufanya nini kwanza? Tunaweza zidisha kabla ya kugawa. Ile kitu muhimu nataka kuongea kuhusu hapa ni hii. Hata kama wanasema unaweza gawa kwanza na uzidishe, sana sana huwa unapata unaweza zidisha kwanza ugawe, unaweza gawa kwanza alafu uzidishe. Lakini hapa tutafuata hivi. Tutagawa hii gawa hii 9. 9 zidisha 3, 27. Tuandike hii swali tena ili niwaonyeshe kile ambacho naongelelea. Haya, 3 zidisha 45 ni 5 peleka 1, 1 3. Hii gawa hii itakuwa ni 27. Lakini kwa nini hapa sasa ni rahisi kugawa kwanza kabla ya kuzidisha? Ni kwa sababu tunaweka kwa muundo rahisi kwanza ili tuweze kuzidisha kwa njia rahisi kabisa. Haya, tuendelee. 4, 4 ongeza 14 gawa 5 ongeza 1. Itakuwa ni mabano. Hapa sitaandika magazi juto. Mabano ni 18 gawa 6. Itakuwa ni 18 gawa 6 itakuwa ni 3. Hii ilikuwa rahisi. Haya, hapa 5. Magazi juto. Magazi juto. Kwa hivyo tutagawa kwanza. Gawa, ukigawa hapo utapata 7, alafu tuzidishe 40. Haya, alafu jumlisha au ongeza. Ongeza itakuwa ni 47. Haya, 6, 9 ongeza 7 kwa kipeo cha pili. Ni ma, tuseme ma ki ga zi juto. Kipeo huwa inakuja kabla ya kugawa, kabla ya kitu yoyote. Unamalizana na mabano, unaenda kwa kipeo. Ha? Ma ki ga zi juto. Haya, ni mabano ni kwa kipeo cha pili 2 5 6 7. Swali ya 7 kuna 3 3 ongeza 5 zidisha 2 toa 4 kwa kipeo cha pili itakuwa ni nini? Utaandika ma ki ga zi juto. Haya, mabano, malizana na mabano. Haya, sasa katika mabano kuna nini kwanza? Zidisha. Zidisha inakuja kabla ya kuongeza. Huwezi andika 3 ongeza 5, uongeze alafu uzidishe. Itakupa jibu ambalo haliko sahihi.
Kwa hivyo utaandika 3 ongeza 10. Utazidisha kwanza. Hii ni alama ya kuzidisha, hii ni alama ya kuzidisha. Mabano ni alama ya kuzidisha. Itakuwa ni 13 3. Hii zidisha hii. Tunaweza shughulika na kipeo kwanza lakini iko kando kabisa. Utaandika 16. Toa 4 kwa kipeo cha pili, 3. Haya, hapa tutafanya nini? 39 toa 16. Itakuwa ni 3 2. 23. Haya, 8. Kuna 2 9 ongeza 6 0 toa 8. Haya, hapa tutafanya nini? Tutashughulika na mabano ambazo ziko ndani kabisa. Kwa hivyo hizi. Haya, 0 toa 8 itakuwa ni hasi 8. Zidisha 6 ongeza 9 2. Itakuwa ni ongeza hasi 48. 9 ongeza hasi 48. Kwa hivyo itakuwa ni 9 toa 48. Hii zidisha hii, hizi alama ni tofauti, kwa hivyo inakuwa ni hasi. Haya, hapo utaandika 48 toa 9, lakini alama ni hasi. Itakuwa ni nini? 39. Zidisha 2 itakuwa ni hasi 78. Haya, tunaambiwa tatua. Tatua. Swali ya kwanza kuna urefu ongeza upana. Tunapatia urefu ongeza upana, tunaambiwa zidisha na 2. Tunaambiwa urefu ni mita 44, upana ni mita 7. Urefu, upana 2. Ndio. Itakuwa ni 51 kwa mabano 2. Itakuwa ni 102. Itakuwa ni mita ngapi za mraba? Itakuwa ni hii ni mita. Hakuna kuzidisha, kwa hivyo hizi si mita za mraba. Kwa hivyo itakuwa ni mita 102 pekee. Swali la pili, 3 kwa kipeo cha x. Na tunaambia x ni 3. Iko na usawa na 3. Ni 3. Iko sawa na 3. Itakuwa ni 3 kwa kipeo cha 3. Itakuwa ni 3 zidisha 3 zidisha 3. Itakuwa ni 27. 3 x kwa kipeo cha pili ongeza 2 x ongeza 4. X ni 2. Kwa hivyo itakuwa ni 2 kwa kipeo cha pili. Ongeza 2 2 toa 4. Aya, 2 kwa kipeo cha pili 4. 2 zidisha 2 4. Toa 4. Gani inakuja kwanza? Ma, ga, zi, ju, to. Tulishughulika na kipeo, lakini kipeo huwa inakuja katikati ya hizi mbili. Jumlisha au ongeza kwanza, itakuwa ni 8 alafu toa. Itakuwa ni 4. 4. 5 x ongeza 2 y toa 3. X ni 4, y ni 3. 5 x ongeza 2 y toa 3. Itakuwa ni 20 ongeza 6 toa 3. Ongeza hizi mbili kwanza, jumlisha au ongeza, toa 3. Haya. Na sasa swali ingine, x kwa kipeo cha pili toa y kwa kipeo cha pili ni 2 3. 2 kwa kipeo cha pili toa 3 kwa kipeo cha pili. Haya, alafu 4 toa 9. Itakuwa ni hasi 5. Haya, tunaulizwa gani ndiyo kizidishi kwa fungu zifuatazo, kwa fungu hizi. Haya, fungu ya kwanza 6y kwa kipeo cha pili, fungu ya pili, fungu la pili, fungu, term. Tunauliza kizidishi. Kizidishi ni gani? 6. Kizidishi hapa ni gani? 29. Na ni hivyo, hii ni rahisi, swali rahisi sana. Haya, hapa tunaambiwa tutaongea kuhusu fungu zinazofanana. Haya, kwa hii ya kwanza kuna 4b kwa kipeo cha pili, 3v kwa kipeo cha pili, 6b kwa 6b, 2v, b kwa kipeo cha pili na 12. Ni gani zinafuatana? Haya, kuna ba ingine kwa kipeo cha pili, kuna hii na kuna hii. Haya, kuna zingine. Kuna va kwa kipeo cha pili? Hapana. Hii haifanani na hii, hii haifanani na hii. Hata pia hii iko peke yake na hii iko peke yake. Kwa hivyo 4b kwa kipeo cha pili na b kwa kipeo cha pili, hizi zinaweza ongezeka, zinaweza ongezwa pamoja na kadhalika. Kwa hivyo ndo, na hiyo ndio umuhimu wa kusoma kuhusu hizi. 3x kwa kipeo cha pili, 5m kwa kipeo cha pili, 7x, 8m kwa kipeo cha pili, 5. Haya, gani zinafanana? Hii na hii. 5m kwa kipeo cha pili na 8m kwa kipeo cha pili. Kwa nini hizi hazifanani? Hii iko kwa kipeo cha moja, lakini watu andiki moja, na hii iko kwa kipeo cha pili. 3, 6y, 3y kwa kipeo cha 3, 5y kwa kipeo cha pili, 2y, 18, 9x. Gani zinafanana? Kuna y moja hapa, kuna moja hapa. Hizi zingine zote hazifanani. Hii ni y au x kwa kipeo cha 0, hii ni x kwa kipeo cha 1. Kwa hivyo hizi mbili. 4, 5, z kwa kipeo cha 3, z kwa kipeo cha pili, 8 na kwa kipeo cha pili, 3 na, na hii ni 7, 7 z. Kuna yoyote ambayo inafanana? Hii haifanani na hii, hii haifanani na hii, hii haifanani na hii. Hakuna zile ambazo zinafanana hapa. Tunaulizwa ni gani ni fungu kwa hizi maonyesho? 1, hii ni 7x, 2. Gani ndo? Gani ni fungu? E, E na E. Hizo ni fungu. E, E na E. Hizo zote ni fungu. Haya, tumemalizana na hii, ilikuwa swali rahisi. Hapa tunaambiwa ongeza fungu zinazo fanana. Haya, swali ya kwanza, x ongeza 5x ongeza 8x. Itakuwa ni 14x. Kwa nini? Hapa kuna moja, hapa kuna 5, hapa kuna 8. Kuna moja ambayo haijaandikwa. Kwa hivyo ni kama ni 1x. Ni kama ni 1x, alafu ongeza 5, ongeza 8. Itakuwa ni 14. 2, 3y ongeza 8, ongeza y, ongeza 2. Utaandika zile fungu zinazofanana pamoja. Itaandikwa hivi.
Itakuwa ni nini? Basi hapa ni 4y ongeza 10. Kwa nini? Hapa ni kama kuna moja ambayo haionekani. 3 ongeza 1 ni 4. Watu andiki kwa nini? Kwa sababu hakuna maana ya kuandika hiyo moja y. Itachukua wakati mwingi, na kama unajua hesabu vizuri, unajua tu ni kama moja. Kwa kipeo cha pili, toa 5 ongeza 8. Kwa kipeo cha pili, haya, taandika 4 z kwa kipeo cha pili ongeza 8 z kwa kipeo cha pili. Haya, na hizi fungu huwa zinaendaje? Huwa zinaenda na alama ambayo iko mbele yake. Kwa hivyo hii imeenda na alama ambayo iko mbele yake, hii imeenda na alama ambayo iko mbele yake. Alafu toa 5, toa 9, ongeza 7. Hii itabebana na hii alama, alama ambayo iko mbele yake. Hii iko na alama chanya, lakini watu haiandiki. Itakuwa ni nini? Itakuwa ni 13 z kwa kipeo cha pili. Toa 14, hapa hii ni 14 ongeza 7. Hasi 14 ongeza 7 itakuwa ni hasi 7. Toa 7. Hii ndio jibu. Hii ndio jibu hapa. 4 6 ma kwa kipeo cha pili ongeza 3 ma ongeza 1 ongeza 9 ma kwa kipeo cha pili ongeza 5 ma ongeza 2. 6 ma kwa kipeo cha pili ongeza 9 ma kwa kipeo cha pili ongeza 3 ma ongeza 5 ma, alafu ongeza 1 ongeza 2. Itakuwa ni 15 ma kwa kipeo cha pili ongeza 8 ma ongeza 3. Asanteni, asanteni, leseni imeisha hapo.